Unajua mtu akiambiwa mzee anaona kama anaelekea kaburini haraka haraka. Keti tu hapo upumzike. Kwani kufa ndio nini bana? Kufa ni kawaida. Kufa kawaida she. Yaani kila unapolala ikifika asubuhi jua umekaribia kaburi. Ndio ukweli huo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawl, amma ba'd. Kaka, habari gani kaka? Habari gani bwana?
Nzuri.
Mimi naitwa Abu. Wewe unaitwa nani kaka?
Naitwa Kipchumba. Kipchumba.
Kipchumba. Asante sana. Kipchumba, mimi ni Muislamu, wewe?
Mimi ni Mkristo.
Mkristo. Asante. Unashiriki kanisa gani kaka?
SDA.
SDA, Seventh Day Adventist Church. Ilianzishwa na mwanamke mmoja kutoka Amerika, anaitwa Ellen G. White. Kweli eh?
Naam.
Katika nchi ya Amerika. Sawa kabisa. Sawa ndugu yangu. Sasa umeuliza swali. Swali lako umeuliza kuhusu Yesu. Huyo Yesu umeuliza vipi? Hebu rudia tena.
Waislamu wanaamini nini kuhusu Yesu?
Waislamu wanaamini nini kuhusu Yesu?
Naam.
Wanaamini mengi sana, sijui nikwambie ipi. Kwa sababu ile kitu Waislamu wanajua Yesu alifundisha ndio wanaamini.
Okay, Yesu
Kwa mfano 4:16 4:16 Yohana 4:16 Yohana
4:16.
16:4 Yohana, mimi ndimi njia na kweli na uzima,
Mtu haji kwa Baba.
ila kwa njia ya mimi.
Tuendelee ama tusiendelee? 4:16 ni kitabu 14:6 ni kitabu cha Yohana Mtakatifu, inasema hivi mwalimu,
14:6. Naam.
inasema Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Ndiyo. Mtu ila haya, mpatie maiki. Kaka, umesikia habari hiyo?
Naam.
Yesu anasema yeye ndiye njia ya kuwapeleka watu kwa nani?
Kwa Baba.
Hiyo Waislamu wanaamini, na tunajua kabisa tukifata mafundisho ya Yesu uzima wa milele tutapata. Umenielewa?
Naam.
Kwa hiyo hiyo miongoni mwa yale tunaamini ndiyo hiyo. Umenifahamu?
Naam.
Una swali lingine?
Hapana.
Hakuna.
Naam.
Swali lingine iko. Wewe unafuata, mimi nafuata, wewe unafuata wewe.
Eh?
Yale mafundisho ya Yesu amefundisha, wewe unafuata, mimi nafuata.
Naam.
Mimi pia nafuata.
Sawa sawa.
Na wewe pia unafuata.
Naam.
Aha, leo nataka unikaribishe kanisani SDA. Yesu wakati alikuwa duniani aliingia SDA ama?
Eh?
Wakati Yesu uko duniani aliingia kanisa ipi?
Naam.
Maanake ziko nyingi. SDA, ziko Redeemed, ziko Full Gospel, ziko sijui wanaita nini, Roman Catholic. Kuna ingine kule Nairobi walifungua Church of Jesus Christ. Yaani Yesu anateremka na jeti hapo hapo. Kuna ingine walifungua wanaita Helicopter of Jesus Christ. Yaani atakuja na ile helicopter taka taka taka. Sasa ziko nyingi sana. Sasa tusiende huko. Yesu wakati alikuwa duniani aliingia ipi kaka?
Alikuwa anaenda sinagogi.
Sinagogi nini?
Sinagogi ni sinagogi.
Oh. Okay. Alafu wewe unaenda wapi sasa?
Naenda kanisani.
Sasa unamfuata Yesu yupi kanisani? Na Yesu anasema yeye ndiye njia, na Yesu hajaenda huko, ameenda msinagogi. Unaona eh?
Kanisa ni labda tu sinagogi pia ni kama tu, hakuna tofauti na kanisa.
Hakuna tofauti, una uhakika?
Naam.
Hebu mpe huyo mwalimu.
Nipo.
21:12 Mathayo.
21:12 ni kitabu cha Mathayo Mtakatifu inasema
Mathayo. Naam.
aya inasema hivi mwalimu, Yesu akaingia.
Naam. Alafu naomba msomaji kidogo ukunywe maji. Wewe mpaka jasho linakutoka tu wang'ang'ana na microphone. Hebu shekhe nenda pale.
Nenda pale, naona mpaka kijasho cha kutoka wewe wang'ang'a, itakuwa hiyo maiki wewe.
Si uongo, si uongo.
Wewe maiki itakuwa. Hiyo maiki itakuwa shekhe. Mimi nakwambia. Fanya haraka kijana. Pumzishe mwalimu hapo.
Ngapi mwalimu?
21:12 Mathayo.
21:12 Mathayo inasema Yesu akaingia ndani ya hekalu.
Naam. Sawa.
Inasema Yesu akaingia ndani ya hekalu akawafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua hekaluni.
Ndio. Sawa.
Akazipindua meza za wabadili fedha na viti vyao waliokuwa wakiuza njiwa.
Ndio. Ndio. Hebu mpatie. Yesu aliingia nyumba gani vile?
Sinagogi.
Aliingia wapi?
Hekaluni.
Hekaluni. Wakati ameingia hekaluni amepata watu wanauza na kununua, wameweka mameza kila kitu pale ndani, si ni kweli?
Naam.
Hebu tusikie ilikuwaje, mpatie aendelee.
Inasema
Ndio.
inasema akazipindua meza za wabadili fedha na viti vyao.
Rudi juu kidogo, kuna mahali kidogo.
Inasema akawafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua hekaluni.
Ndio.
Akazipindua meza za wabadili fedha na viti vyao waliokuwa wakiuza njiwa.
Ndio. Sawa.
Akawaambia, imeandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya swala.
Imeandikwa nini? Hebu mpatie.